Nchini Uchina kutumia nafasi zilizopo katika nyanja za nishati, maji na nyumba kuwekeza nchini Kenya. Rais amesema Kenya itawaunga mkono wawekezaji wa kigeni wanaoweza kuongeza thamani ya malighafi tele iliyopo nchini humo. Wakati wa ziara yake katika kampuni ya uhandisi Engineering Corporation Limited jijini Beijing, Rais William Ruto ametia saini mkataba wa maelewano kati ya Wizara ya Nishati na Energy nchini Uchina.
Kwa umakinifu mkubwa, Rais William Ruto anamsikiza mtafsiri wa ikulu ya Rais wa China Jinping mjini Beijing akimjuza mtiririko wa matukio ya kongamano la mpango wa miundo msingi na barabara The Belt and Road Initiative unaoendeshwa na China almaarufu BRI. Hili ndilo kongamano la kwanza Rais William Ruto kuhudhuria tangu alipotoa mamlaka ya urais nchini Kenya. Kwa lengo la kupalilia na kuwavutia wawekezaji zaidi nchini, Rais ameweka bayana matarajio yake kutoka kwa uongozi wa nchi ya Uchina kufuatia mapendekezo yao ya kibiashara nchini mwake. Wawakilishi wapatao 16, wanane kutoka kila nchi, wakitetea hoja zao. Hoja ya kwanza ya rais amewasilisha ni wawekezaji nchini China kuwazia kutumia nafasi zilizopo katika nyanja za nishati, maji na ujenzi wa miundo msingi kuwekeza nchini Kenya, akisisitiza lazima wawekezaji wa kigeni waongeze dhamani kwa rasilimali na malighafi yake.
We continue to look for opportunities to even the trade between our two countries by exploring possibilities of exports from Kenya, whether it is our avocados, the tea, coffee, macadamia, and I'm happy that we are now exploring possibilities of the sectors of livestock, both beef and leather products. Again, that would help cement and consolidate the relationship between Kenya and China.
Baadaye, Rais William Ruto alihudhuria hafla ya kutia saini baadhi ya maelewano kati ya wizara za kawi na nishati katika kampuni ya uhandisi Engineering Corporation Limited. Orodha ya mkataba wa maelewano ilikuwa kama ifuatavyo: uboreshaji wa mfumo wa nguvu za umeme kupitia upangaji na ubunifu, kubadilisha usasishaji wa kuzalisha umeme pamoja na njia za usambazaji hususan kwenye vituo vidogo. Kipengee cha tatu ni kupanua uzinduzi wa vyanzo vya nishati, kukumbatia uvumbuzi wa kisasa wa mitambo za umeme. Mkataba huu ulitiwa saini na katibu wa kawi Alex Wachira kwa niaba ya Kenya, huku Lu Zishang akisaini kwa niaba ya Uchina.
Kenya is a great champion of renewable energy, and that is why our grid is almost 93% renewable. And that is a deliberate decision that we made as a country. And I'm very happy that you have technologies that can work with us to leverage on our renewable energy assets.
Hali kadhalika, mwenyekiti wa shirika la Song Hailang amesema wapo tayari kushirikiana na Kenya katika miradi yenye lengo la kubadili maisha ya raia wake. Ruga Ival, Look Up TV.
Kwingineko, mtazamaji.